Simulizi Mix.
Karibu sana katika sehemu ya nne ya simulizi hii nzuri itwayo Shujaa wa Taifa. Mtunzi na mwandishi wa simulizi hii ni Bwana Hans Maslin na kusimuliwa kwako na mimi Felix Mwenda. Simulizi hii imeandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment wanaopatikana kwa simu nambari 0712505163. Lakini pia kupata simulizi hii mwanzo mpaka mwisho kabisa unaweza kuipata kwa shilingi 300 tu kwa episodi moja. Cha kufanya, piga simu au tuma meseji kwenye nambari ya simu ya 0712505163. Sehemu ya tatu tuliisha pale ambapo mwanadada Tifa anajidhihirisha kwamba Director Owen ndiyo mtu ambaye atamsaidia katika kulipiza kisasi cha baba yake. Je, nini kitaendelea? Kwa hayo pamoja na mengine mengi, basi ungana nami katika sehemu hii ambayo ni sehemu ya nne.
Unasikiliza Shujaa wa Taifa.
Akamsogelea na kuketi katika moja ya kiti pembeni ya meza hiyo ambapo Director Owen aliketi na Hans wakipata msosi. Walipomwona tu walisimama na kumpigia saluti, japo wote walikuwa ni maofisa, lakini mwanadada Tifa alikuwa amewazidi cheo. Akapokea salamu ile ya kijeshi na kisha kuwaruhusu waketi. Hamjambo maafande, Tifa kaanzisha mazungumzo. Da tujambo, vipi kwa maafande? Director Owen alijibu salamu ya dada yule huku naye akiuliza. Da, salama. Hivi nakuonagaonaga tu afande, unaitwa nani vile na unapatikana kombania gani? Tifa alizungumza kumwangalia Director Owen huku akiwa amejawa na bashasha. Mimi naitwa Lieutenant EN Director Owen, lakini ukiniita D sio mbaya, nipo combine ya Bravo. Director alijibu huku akiacha kula kwa muda. Oh, sawa. Basi mimi nitakuwa nakuita D tu maana ni hivyo mvivu. Tifa alizungumza na kufanya maafande wenzake wacheke. Je, na wewe afande unaitwa nani?
Unasikiliza Simulizi Mix.
Tifa akahoji tena kumwelekezea swali lile Hans. Mimi naitwa Officer Cadet MK Hans. Oh, nice meeting you guys. Tifa alizungumza akiwapatia mkono kwa zamu. Mimi naitwa Captain ya Shei Tifa ST. Naye akajitambulisha. Do, tunashukuru sana kufahamu. Hans pamoja na Director Owen wakajibu kwa pamoja. Basi naye akaanza kula msosi mara baada ya kuletewa na wahudumu wa bwalo lile. Maisha yalizidi kwenda mbele huku Tifa akiwa amejenga ukaribu kabisa na Director Owen pamoja na Hans, lakini sana sana alitokea kumzoea sana Director Owen, na baada ya kumchunguza na kuhakikisha kwamba ni mwanajeshi wa kawaida na si wale wanaoitwa maspai, kwa hivyo akaamua amweleze lengo la kuunda urafiki naye kwamba anahitaji amsaidie kulipiza kisasi cha baba yake. Director Owen aliunga mkono kimoyoni. Alikubali swala la kulipiza kisasi ambapo liliendana kabisa na dhamira yeye kujiunga na jeshi hili ambalo ni kuikomboa nchi hiyo kutoka mikononi mwa viongozi wanaojali maslahi yao kuliko maslahi ya umma. Director Owen hakutaka kabisa kumuonyesha kwamba yeye na yeye pia lengo lake linafanana naye. Hakutaka kumuonyesha kwa kuogopa kwamba inaweza ikawa mwanadada yule amekuja tu kimtego. Hivyo hapo awali alijifanya kumgomea, lakini yule dada hakutaka kabisa kukata tamaa. Alionyesha hiyo ilikuwa ni shida yake ya kweli. Baada ya Director Owen kumchunguza akagundua kwamba kweli dada yule hakuwa miongoni mwa mashushushu wa kijeshi. Akaamua kumkubalia kufanya naye kazi. Kwa hivyo mipango ya chini kwa chini ya watu wawili ya kumpindua kiongozi huyo wa kijeshi kaanza. Mipango yao ikiwa inaendelea, bahati mbaya ama nzuri, yote inaweza ikawa ya pamoja.
Bwana Director Owen akafanikiwa kutajwa mmoja wa wanajeshi walioteuliwa kwenda kusomea kozi ya ukomando. Kwa hivyo ilikuwa ni hatua mojawapo iliyoungwa mkono na Director Owen, kwa sababu alijua atakaporudi huko hatakuwa mwanajeshi wa mchezo mchezo, ambapo inaaminika komando mmoja huwa na nguvu za ziada za kupambana na askari wa kawaida zaidi ya wanne. Japo kwa mwanadada Tifa kwake hazikuwa taarifa njema, kwa sababu aliona mipango yake ya kumwangamiza kiongozi yule inachelewa. Lakini Director Owen akampa moyo kwamba akirudi watafanya kazi ile tena kwa wepesi wa hali ya juu sana. Hakuwa na la ziada zaidi ya kuruhusu safari ile nyingine ya kijana yule kufikia malengo yake. Kwa hivyo akaambatana na makamanda wengine 8 na yeye kuwa wa 9 na kuianza safari ya kwenda kuchukua kozi hiyo hatari nje ya nchi ile ya Zambia. Alibaki akimwombea Mungu arudi salama ili mipango yake ya kulipiza kisasi iweze kutimia. Katika jengo la ikulu ndani ya nchi ya Zambia hali ilikuwa imetulia. Kijana Roberto Banguli anaonekana akipitia baadhi ya mikataba kwa ajili ya rais kuweza kusaini.
Simulizi Mix.
Yeye ndiye alikuwa amebaki kuwa rais katika nchi ile, na chochote akikuwa kinapitishwa mpaka yeye atoe amri. Na vijana katika chama chake waliotokea kumpinga walikiona cha moto. Iweje wao waache ikiwa rais mwenye mamlaka makuu hawezi kusema lolote? Basi wakabaki midomo kimya, wakiugumia mioyoni ama kutukania chooni mpaka hasira zao ziishe, bila kumwathiri kijana huyo aliyeamua kupokonya nguvu zote za nchi ile ya Zambia. Rais alitamani sana asingemsikiliza kijana yule kipindi anampangia watu wa kuweka katika sekta nyeti za ulinzi. Alitamani kabisa siku ziweze kurudi nyuma, mtoe kabisa kijana yule. Na laiti angelijua lililokuwa moyoni mwa kijana yule, basi asingekubali kabisa. Lakini wapi, ilibaki kuwa majuto ni mjukuu. Alibaki kujuta, lakini kujuta kumfanya Roberto aweze kuiacha nchi hiyo mikononi mwake. Aliwaonea huruma sana wananchi wake ambao dhahiri walikuwa wanateseka sana, na serikali ilikuwa halijui hilo, lakini lilifukiwa kama maiti ndani ya kaburi. Kuna muda rais machozi alikuwa akimtoka kila alipopitia klipu zake zilizokuwa zikirekodiwa kipindi akiomba kura kwa ahadi kemkem kwenda kwa wananchi wake. Shika hizi saini hapa, Bwana Banguli aliongea akimkabidhi karatasi hizo rais. Rais alichukua karatasi zile na kujaribu kuzipitia kusoma kuhakikisha kama zina uhalali wa kusaini yeye. Hakuna haja ya kusoma, sijakwambia usome, nimesema weka saini. Banguli alizungumza kwa ukali akimropokea rais wake. Dr. Elias Stamford, rais wa Zambia, hakuwa na namna zaidi ya kukubali kusaini karatasi zile bila kujua kilichopo ndani yake. Angekataaje na wakati aliyempa amri ndiye mkubwa wake wa wakati huo? Alikubali na kisha kasaini. Hakuiamini kabisa macho yake kilichofuata siku ya pili baada ya kusaini kwake kule. Alishuhudia hotuba fupi ya msemaji mkuu wa Ikulu akielezea mkataba ule uliosemekana kwamba rais amekubali kufanya kazi na kampuni ya ujenzi ya Takiu. Alishtuka sana rais, macho yalimtoka pima, na bila wasiwasi alionyesha kushtuka kwa kile alichokuwa akisikia pamoja na kukiona. Kwa nini lakini Banguli amekubali kufanya kazi na ile kampuni? Kwa nini amekubali kufanya kazi na kampuni ambayo bungeni inapingwa vikali na wabunge pande zote? Oh my God, Stamford, mimi nimekwisha. Rais alijisemea huku presha ikimpanda kwa kasi na jasho likimchuruzika kwa kasi kuelekea sehemu mbalimbali za mwili wake. Takiu ilikuwa ni kampuni binafsi iliyokuwa inajihusisha na ujenzi wa barabara. Kutokana na sifa mbaya za ufisadi na ujenzi wa barabara zisizokuwa na viwango, kampuni ile ilikuwa ikipigwa kelele bungeni na hatimaye kufutiwa kibali kabisa cha usajili. Masikini kumbe nyuma ya umiliki wa kampuni ile alikuwepo kijana Banguli ambaye ndiye waziri wa mambo ya ndani wa nchi ya Zambia. Alivumilia kwa muda mrefu sana kampuni yake kupigwa marufuku, lakini hakuweza kuvumilia pale alipoikamatia nchi na kuamua kile alichokuwa anataka. Hivyo kupitia kivuli cha rais akamlazimisha rais asaini mkataba na kampuni hiyo katika kufanya kazi nayo ndani ya taifa lile. Kiulaini akafanikiwa kuirudisha kampuni ile katika chati. Unafikiri Dr. Stanford angefanyaje kama si kupandwa na presha kwa kuona kuwa macho yake nchi inaharibiwa?
Unasikiliza Shujaa wa Taifa.
Hakuwa na la zaidi ya kukasirikia nyuma ya banguli kwa kuhofia kifo chake. Akashtukia akipiga ngumi iliyokunjwa kupitia mkono wake wa kushoto katika meza ya kioo iliyopo ndani ya chumba kile kilichopo ndani ya jumba lile tukufu. Damu ndio pekee zilizokuwa zikimchuruzika kutoka katika mkono yake, na kipindi akiwa anataka kunyanyua mkono wake kwa ajili ya kupiga tena, ndipo wasaidizi wake pamoja na walinzi wakamuwahi kwa kumzuia asiendelee kufanya hilo lililokuwa anasudia. Niacheni, niacheni, nasema. Dr. Stanford alibwata kwa nguvu kuwasambaratisha walinzi wale mikononi mwake. Wakasogea nyuma na kisha kumshangaa. Mnanikamata? Akauliza kwa jaziba. Nyie ni watu gani? Nyie ni watu gani ambao ni watu wanafiki kiasi hicho? Hivi mimi ndiye rais au yule kibaraka? Sinauliza. Kwa nini mnanizuia wakati kipindi nanyanyasa nyie mnaniangalia tu? Simniache nijiue. Sioni umuhimu wangu kabisa wa kuendelea kuishi Ikulu. Sioni. Dr. Stanford aliongea kwa jazba huku akimalizia kwa kilio na kujiegemeza kwenye moja ya kiti chumbani mle. Bosi, mlinzi mmoja kaita. Ni kweli unayosema, lakini hatuna jinsi bosi. Angalia majeshi yote yapo kwake. Tena ni watu ambao wanafanya kazi nao vizuri. Hata mkubwa wa majeshi pia ya ulinzi na usalama naye yupo kwake. Sasa sisi ni nani kuweza kumzuia bosi? Aliongea kijana yule kwa staili ya kuuliza swali. Dr. Stanford akabaki tu kimya huku akilia kwa kwikwi. Ulikosea mwenyewe mkuu kwa kumwamini kijana wako. Kijana mwingine aliongeza kuzungumza. Dr. Stanford aliendelea kuvuja damu kwenye ule mkono wake na taratibu nguvu zikaanza kumwishia na akajikuta kidondoka chini. Madaktari ndio walihusika mahala pale na kumchukua kwa ajili ya kumpeleka kwenda kutibiwa katika chumba maalum. Taarifa zile za kuumia kwa rais na chanzo cha kufanya vile zilimfikia kijana mdogo aliyeamua kuitawala nchi ile ya Zambia katika hali isiyopendezwa kabisa na katiba ya nchi ile. Alifurahi sana, na baada ya kicheko chake alichukua walinzi wake na kuanza kuelekea katika jengo lililokuwa anapatikana rais, yani Ikulu.
Simulizi Mix.
Naam, na huu ndio mwisho wa sehemu hii ya 4 ya simulizi hii nzuri itwayo Shujaa wa Taifa. Je, nini kitaendelea? Kwa hayo pamoja na mengine mengi, basi usikose kuungana nami katika sehemu ijayo ambayo itakuwa ni sehemu ya 5 ndani ya simulizi hii nzuri itwayo Shujaa wa Taifa. Lakini pia kumbuka kuipata simulizi hii mwanzo mpaka mwisho kabisa. Unaweza kulipia shilingi 6,000 au wasiliana, piga simu nambari 0712 5051 63.